Tunapozungumzia kiumbe kipya, hatuzungumzii uumbaji upya. Tunapozungumzia kiumbe kipya, tunazungumzia mfumo wa ufahamu. Tunapozungumzia kiumbe kipya, tunazungumzia namna ya kutafakari. Wengi wanaposoma andiko hilo na kufikiria kiumbe kipya, wanadhani labda mwili, sura, nitakuwa kibonge, nitakuwa mnene, nitakuwa mwembamba, nitakuwa mweupe, mweusi. Tunapozungumzia kiumbe kipya, tunazungumzia namna ya utafakari. Kiumbe kipya, new creation, it's combination kati ya mtu na Kristo. The new creature, kati ya mtu na Kristo. Hata utendaji huyo wa kawaida, kwa sababu kuna Kristo ndani yetu. Alipokuja Kristo ndani yetu, kuna mazingira yatakuonyesha ya kwamba haiwezekani, ila sio kwa sababu mimi, ila kwa sababu kuna Kristo ndani yangu nitaweza. Kuna mazingira yatakusemesha huwezi kuinuka, sio kwa sababu yangu mimi sitaweza, nilishashindwa. Asili ya kiumbe cha kwanza kilishashindwa, na ndio maana Mungu akaleta kiumbe kipya, anasema imekuwa kiumbe kipya, yakaleta maisha. Yesu Kristo anapokuwa ndani yetu, hatuwezi kutazama kama tulivyokuwa tunatazama mara kwanza. Hatuwezi kuona kama tulivyokuwa tunaona mara kwanza. Hatuwezi kuwa kama tulivyokuwa mara kwanza, kwa sababu kuna Kristo ndani yetu. Sio kwa mara ya kwanza nilikuwa Kisengeni, ila mara ya pili ni Kisengeni plus Christ. Kwa siwezi kuwaza kama Kisengeni. Kisengeni katoka kwenye ukoo wa pwani, atawaza kama watu wa pwani. Nikiwa ndani ya Kristo nawaza kama watu wa Kristo. Kristo ni ulimwengu fulani ambao mawazo yake sio chini, mawazo yake ni ya juu. So hata kama nitatoka kwenye familia haisomeki, hata kama nitatoka kwenye familia haieleweki, kupitia Kristo lazima nieleweke, lazima. Sio mimi tena naishi, ni Kristo ndani yangu. Ndio maana Paulo anakuambia kufa faida, kuishi ni Kristo. Watatokea maelfu kwa maelfu, hakuna mwanadamu atakayeweza kunisimamisha, kwa sababu sio mimi tena. Unapigana na Kristo, unashindana na Kristo. Ndani ya Kristo tunashinda.